Ndugu zangu katika imani, leo nataka tuzungumzie masiku 10 ya Dhul Hijjah. Lesson muhimu sana, nimeona tuizungumzie hii. Even kuna mtu pia ana swali, you can say ya swali lako pia nikakutatulia katika hayo masiku 10 ya Dhul Hijjah. Darsa muhimu sana, darsa ya masiku 10 ya Dhul Hijjah. Afwan, sio presentation, sijaandaa chochote, lakini kwa sababu ya umuhimu na ndo masiku tunayoyaendea, subhanallah, atakuwa amekula hasara yule ambaye hafahamu. Kwa hiyo lesson hii ni muhimu zaidi, hata tukisema tunasoma tajwid na lesson hii hatujaisoma, subhanallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ukhti Roya. Okay, leo tunakwenda kusoma lesson hiyo ya masiku ya Dhul Hijjah. Insha Allah kama tutaimaliza basi tutaongeza moja, na nimeona tuiongelee hii kwa sababu ingekuwa sisafiri tungesoma siku ya mwisho, lakini insha Allah kwa kuwa kesho nakuwa safarini. Wa alaikum salam ukhti Msalu. Ukhti Sakina Msalu. Majina ya shuleni tulikuwa walimu wanaitwa majina ya baba zao. Sasa leo nataka tuzungumzie masiku hayo, kila mmoja afahamu umuhimu wa masiku hayo 10 na kwa nini ni muhimu na nini unatakiwa ufanye ndani yake na kwa nini ufanye hayo ndani yake. And if you have question utaniambia. Fahamu kwamba katika kuapa, tukisema kuapia, anayeweza kuapia kwa kitu chochote, anayeweza kuapia kwa kitu chochote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee. Wewe mwanadamu hauruhusiwi kuapia. Ikibidi sasa unatakiwa kuapia, utaapia kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi au wabillahi au watallah. Lakini only Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anaweza akaapia. Wallail, anaapa kwa giza, ataapa kwa jua, washamsi, ataapa wadhuha, hivyo vyote ni viapo. So Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapia kwa chochote. Na kuonesha umuhimu wa masiku hayo 10, kuonesha umuhimu, nitahitaji tuwe pamoja leo. Nitaka tuwe tuna chat kidogo hapo, tuwe pamoja, tuwe tuna chat. Nitakuwa nauliza maswali alafu nyie ndio mtakaokuwa mnajibu. Umuhimu wa masiku hayo 10 Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapia ndani ya Qur'an. Ni katika sura gani Allah ameyapia masiku hayo 10? Kitu ambacho Allah anakiapia hakitaki kuchukuliwa normal, kiwezi kuchukuliwa kawaida. So Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia kwa masiku hayo 10. Ni katika aya gani, sura gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia masiku hayo 10? Kwa sababu kila unapoona Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia, basi kitu hicho kina umuhimu. Mwanadamu hatakiwi kuapia, ila unaapia ikibidi. Umeenda mahakamani, yani usi kuapapa sana katika mdomo Allah, na dhambi yake ni kubwa sana. Usiweke sana kwenye mdomo yule anaapia uongo. Allah ameshamwekea kwa nini anaapia uongo na adhabu yake imeandaliwa sio ndogo. So tunaapia ikibidi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ukhti Sabah, mashallah, Allah kubarik. Suratul Fajr, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia na aya hizo 10. Wa alaikum salam ukhti Tash, karibu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia kwa aya hizo 10. Leo nataka tuzisome before I think itakavyokuwa vyovyote, lakini nikufahamishe masiku haya 10 kabla hayajaingia. Huenda ikawa ni siku ya Ijumaa au Jumamosi. Wa alaikum salam ukhti Hamida. Sasa kwa nini Allah anasema ni masiku bora? Walayalin ashr walfajr, Allah anaapa kwa alfajiri, Allah anaapa kwa vipindi walfajr, kisha akasema walayalin ashr. Ameapia kwa masiku hayo 10. Ameapia kwa masiku 10 Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni masiku gani 10 Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaapia? Wa alaikum salam Ummu Yasar. Kwa pamoja na mimi, iwe ni kama kisa au iwe ni kama mwongozo, ilhali tu tusibaki na dhima ya it means kwamba masiku 10 yakakupita haujazipata zile faida zilizomo ndani yake.
Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, akionyesha umuhimu wa masiku hayo 10, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min ayamin al-a'malu salih ahabbu ila Allah min ayami Dhulhijja, min ayami ashri Dhulhijja. Mtume Muhammad akasema hakuna, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea ma min ayamin al-a'malu salih, haijawahi kutokea matendo mema yakapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala min ayami ashri Dhulhijja, kuliko masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Wa alaikum salam ukhti Kulthum. Can you imagine? Hadithi zingine haijatumika tu. Okay, tafika. Hadithi nyingine haijatumika tu hiyo ma min ayam, bal ma min ayamin afdal, ikatumika yaliyo bora, au ikatumika ma min ayamin a'dham, yaliyo matukufu ambayo matendo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda kuliko masiku ya Dhulhijja. Haijawahi tokea, na nitakueleza kwa nini haijawahi tokea. Pia nimesema lesson hii bora ichukue muda, lakini kila mmoja afahamu masiku hayo kwa sababu yako mbele yetu, masiku ya Dhulhijja. Okay, unajua maswahaba akili zao zote zilikuwa ni jihad. Yani tendo chema, tukisema tendo jema ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda ilikuwa ni jihad. Lakini wakamuuliza Mtume, hata jihad, it means kwamba ya Rasulullah, sasa matendo Allah anapenda matendo mema ndani ya masiku hayo 10. Je, nikifa jihad je? Mtume akasema hata ukifa jihad sio ndani ya masiku hayo 10, yule aliyotoa sadaka yake ndani ya masiku haya 10 ni bora kuliko yule ambaye amekufa katika masiku ambayo sio hayo, amekufa fi sabilillah, katika njia ya Allah, sio katika masiku hayo 10. Ma min ayamin al-a'malu salih ahabbu ila Allah min ayami Dhul Hijja. That's why Mtume Muhammad, that's why Allah subhanahu wa ta'ala akaapia kwa masiku hayo. Labda tu Mtume akasema labda tu yule ambaye atakufa katika masiku hayo 10, yani wewe ni umeenda kupigana jihad ukafia katika masiku hayo 10, basi wewe ndo bora zaidi. Lakini yule ambaye ameenda jihad aka survive kwenye jihadi mpaka akakutana na Dhulhijja 1, huyo mtu hauwezi kumfananisha na aliyotoa sadaka au aliyoswali au aliyofanya adhkar ndani ya siku moja ya Dhulhijja. That's why Allah subhanahu wa ta'ala akapia walayalin ashir, na kwa masiku 10 ya Dhulhijja. Sasa can you imagine kwamba hata mtu anayekufa fi sabilillahi hawezi kukukuta wewe ambaye umefanya tu dhikri, umefanya tu jambo dogo katika masiku hayo 10. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema labda isipokuwa Ramadhan. We know katika mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameusifia sana ndani ya Qur'an ni mwezi wa Ramadhan. Lakini hata hivyo bado haikuti masiku hayo 10 ya Dhulhijja. Hauwezi ukakompea Ramadhan na masiku hayo 10 ya Dhulhijja. Na pia nitakueleza kwa nini masiku 10 ya Dhulhijja. Na pia walayali na ashir haimaanishi kwamba ni kundi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba okay ni masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya mwisho. Mtume amefafanua hadithi, Qur'ani inafafanuliwa na hadithi. Mtume amesema ma min ayamin al-a'malu salih ahabbu ila Allah min ayami ashri Dhulhijja, kuliko masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko hata masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Ni bora kuliko hata ile siku moja katika mwezi wa Ramadhani, siku ambayo ni ya Lailatul Qadr. Haya masiku 10 haya ni bora kuliko yale.
Sasa nikulete kwa nini ni bora? Kwa nini ni bora haya masiku 10? Okay. Kwa nini ni bora? Maulama, baadhi ya maulama wakasema masiku haya yamekuwa bora kwa sababu nguzo tano za Uislamu pekee, nguzo tano katika nguzo tano za Uislamu pekee, basi ni nguzo moja tu ambayo inafanyika katika siku hiyo, ni nguzo moja tu ambayo inafanyika ndani yake. So ukisema tunaswali, huwa tunaswali kila siku. Unafunga, kuna funga Ramadhan, kuna funga ya Alhamisi, Ijumaa, kuna mafunga masiku meupe, you see? Give charity, zaka, unaweza ukatoa zakatul mal, zakatul fitri, unaitoa, you see? Sadaka unatoa kila muda. Lakini kitu kimoja, shahada the first pillar, lakini unaitamka every, ni adhkar, muda wowote unaosema la ilaha illa Allah, isipokuwa tu nguzo moja, na nguzo hiyo ni nguzo ya haji. Hiyo ndo sababu kwa nini tukisema masiku hayo Allah subhanahu wa ta'ala kayataja bora, hiyo ni sababu mojawapo. Lakini maulama wakasema tena, kwa nini ni bora? Ndani yake kuna siku inaitwa siku ya Arafa. Siku ya Arafa. Hii siku ni siku ambayo walioenda hija wanakusanyika kwenye milima, kwenye viwanja vya Arafa, wakitoleana mawaidha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala muda huo anajinadi kwa malaika wake. Hii sio kwamba kama sisi tuna imagine tu huenda Allah subhanahu wa ta'ala anatutaja katika malaika wake. Hii ni directly yule anayekuwa katika viwanja vya hija, viwanja vya Arafa siku hiyo, na wale waliofunga siku ya Arafa, Allah anajinadi mbele ya malaika wake, angalieni umma wangu, hawa wote leo wameshinda njaa, hawa wote leo wako kwenye jua kali, lakini ni kwa ajili yangu mimi nimewasamehe. Ni siku ya Arafa, ipo katika masiku 10 ya mwezi wa Dhul Hijjah. Can you imagine? Ni kwa nini ni masiku bora? Kwa nini ni masiku bora kuliko hata mwezi wa Ramadhani? Kwa hiyo hii Arafa ina siku bora, haya masiku 10 yana siku moja. Hii nitahitaji nyie mnijibu. Katika hayo masiku 10 kuna siku moja ambayo ni bora kuliko masiku yote dunia nzima. Haya masiku 10 kuna siku moja ambayo ni bora kuliko masiku yote, si ni 366, kuliko masiku yote yaliyoko duniani. Siku moja bora iko katika masiku hayo, na ni hadithi ya Mtume. Brother Khamis anasema ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa inshallah itafahamu, bado mwezi haujaingia. Mimi nimejua uniambia siku ya Arafa ni siku gani hiyo bora kuliko masiku yote ya duniani. Hiyo siku bora ipo katika masiku hayo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema yaumun nahar. Najua huenda ukawa umedhania ni siku ya Arafa, kama Ukhti Husna hapo, siku ya kisimamo. Hapana, ni siku ya nahar, siku ya vichinjo. We talk about the Eid. Hii ni siku ile ya Eid. Hii siku ni bora kuliko masiku yote duniani. So that's why tukisema kwamba masiku 10 bora kuliko masiku yoyote yale katika ulimwengu ni masiku 10 ya Dhul Hijjah. Yaani hayo hauwezi hata ukashindanisha na mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, lakini masiku hayo 10 tukisema kwa nini, tumeshataja sababu. Nguzo pekee inafanyika ndani yake ni nguzo ya tano, ni nguzo ya hija, haipo kwenye masiku mengine. Pia ndani yake kuna siku ya Arafa, Allah anayonadi kwa waja wake watizame, ananadi kwa malaika wake na viumbe wote wa mbinguni, watizameni leo wako mbele yangu hapo wamefunga. Na pia kuna siku bora kuliko siku ya siku zote ulimwenguni.
Siku hiyo ni siku ya Nahr, yaumun Nahr, siku ya vichinjo. Mtume alisema hii ni siku bora kuliko masiku yote. Nahitaji uone umuhimu wa masiku hayo na ili usio kukosa fadhila iliyoko ndani yake. Okay. Kwenye kukuonesha umuhimu wa masiku hayo, huenda hata isimalize, yani huenda bahari ikawa imeisha, lakini maneno ya kumaliza siku hayo, masiku hayo 10, umuhimu wake ni mengi sana. Sasa nini ufanye? Nini utakuwa ufanye katika masiku hayo 10? Nini utakuwa ufanye katika masiku hayo 10? Haya masiku hayo mimi nitakueleza kwa vitu vya kufanya kwa mpangilio. Cha kwanza kabisa, siwezi nikakwambia kwamba cha kwanza si sadaka, cha kwanza sijui fanya hichi. Cha kwanza kabisa cha kufanya katika masiku hayo ni safisha nyumba yako kabla hujaingia. Safisha nyumba yako kabla hujaingia. It means safisha moyo wako. Hakikisha umejisafisha. Safisha moyo wako na kila kitu kabla haujaingia katika masiku hayo. Tukiongelea kujisafisha, jambo la kwanza kabisa hakikisha hakuna mtu uliokosana naye. Ili uzipate fadhila hizi za masiku hayo 10, hakikisha hakuna mtu ambaye umekosana naye. Iwe ni mzazi unachuki naye, mpigie simu. Bwana, nakujulia hali na pia kwa sababu tunaingia masiku 10, sina kinyongo na wewe. Iwe ni jirani, hakikisha, yani chunguza katika, huenda unasahau, Allah amekusahaulisha, jitahidi ukumbuke nani ambaye hauko naye sawa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema matendo ya waja yote yanapandishwa mbinguni isipokuwa tu ya wale ambao wamegombana. Wewe matendo yako hayapandishwi, yanabakishwa njiani, yanasubirishwa. So unaweza ukazikosa fadhila za siku za hija kwa sababu tu umegombana na mtu. Kwa hakikisha umesafisha moyo wako kabla ya kuingia katika masiku hayo, masiku 10 ya Dhul Hijja. Ni masiku muhimu sana. Oh. Na tukisema la pili, ukishasafisha moyo wako, la pili ya kufanya katika masiku hayo, basi jitahidi iwe ni faradhi. Jihimize sana. Hata kama yeye ana kinyongo, lakini umpigie simu. Hakikisha tu jambo la kwanza liwe ni umesafisha. Okay. Kama tulipishana then nikajaribu kuomba msamaha, oh, bado ana kinyongo. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anakuangalia wewe, wewe una kinyongo naye, je, umejisafisha? Basi okay. Yeye kama ana kinyongo mpigie simu tu. Unajua kuna muda mwingine zawadi, hebu jishushe. Kujishusha wanasema mjinga mpe cheo. Kwa wewe hebu jishushe, mpigie simu tu, mweleze. Ni Mkristo na hauna ukaribu naye, Mtume Allah hajasema tuishi nao vibaya. Si, hata kama jirani yako ni Mkristo, hata kama yuko mbali, una kinyongo naye, mpigie simu. Matendo yenu yanasubirishwa. So usikubali kipande hicho. Okay? Yaani Allah alipoelezea kuhusu kuishi na watu vizuri hakusema tu. Allah ameeleza katika Suratul Maun ambao hawaamini siku ya malipo, araaita alladhi yukadhibu bidin, umemuona yule ambaye haamini siku ya malipo, akazitaja sifa zao, mwisho kabisa akasema wayamnauna almaun, na wao wanazuia misaada. Hajasema unazuia misaada kwa watu wema tu, sio unazuia misaada it means kwamba wewe hautoi sadaka. Hapana, yani anazuia hata kutoa maji, hata chumvi hampi jirani yake. Wayamnauna almaun, hiyo ndo kuzuia, wanazuia kile kita kidogo cha jirani kaingia tu, nikupe ya nini? Anataka, ana kiu tu, ya nini? Sina. Kuna vitu ambavyo huwezi mnyima mtu. Sasa hivyo hivyo ambavyo huwezi mnyima mtu ndio vitu ambavyo vinaboresha mahusiano. Maji, chumvi, sijui. Najua wanaoishi nje ya mambo hawayapitii. Lakini kuna mtu ambaye ukimweleza hapo Kwamba ni maeneo gani huwezi kuishi, atakwambia mimi siwezi kuishi Msasani, siwezi kuishi Msasani huko hamna daga mchele. Ni vitu vidogo ambavyo vinaboresha mahusiano. Sasa naendaje kuishi eh? Kwa nini niishi Msasani au niishi Masaki na hakuna miogo asubuhi? Oh, ni kila mmoja anajua hivyo vitu, situation ambayo ni vitu vidogo vidogo ambavyo kwa wale ambao tuna maisha ya chini basi vinakukeep, yani unaweza tu mlo wako ukapiga saa 5, yani ukawa hata hujafikiria si utaenda kununua si hapa daga mchele. So cha kwanza hakikisha umesafisha moyo wako. Hakuna ambao unachuki naye, hata kama yuko mbali. Allah subhanahu wa ta'ala anajua mioyo yenu. Hakikisha tu umempigia simu. Ni jambo baya sana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, anayemwamini Allah na siku ya mwisho. Unamwamini Allah yupo, unaamini kuna siku ya hesabu, falyukrim jara, mfanyie wema jirani yako. Kwa hakikisha tu akiongelewa jirani hajaongelewa Muislamu. Hakikisha hakuna ambaye una kinyongo naye katika kabla hujaingia katika masiku hayo 10 ya mwezi wa Dhul Hijjah. Leo nataka tuongelee masiku hayo before we start the lesson. Tumesema kwa sababu ya umuhimu wa masiku hayo 10. Allah ameapia kwa masiku hayo, walayalin ashr, na kwa masiku 10. Ni bora hayo masiku kuliko masiku mengine yote duniani. Na kwa nini ni bora? Ni kwa sababu kuna nguzo pekee inafanyika ndani yake katika nguzo za Uislamu, na pia kuna siku ambayo Allah anajinadi mbele ya malaika wake, siku ya Arafa, na pia kuna siku moja bora kuliko masiku yote duniani, yaani ni siku ya Idi, yaumun nahar, siku ya vichinjo. Mambo gani ufanye? La kwanza, hakikisha umesafisha moyo wako kutokana na chuki ya mtu yoyote. Jambo la pili, hakikisha unafanya mambo ya faradhi, yaani jitahidi sana. Ukishasafisha moyo wako, hebu tujihimize hata swala tu ya alfajiri, jitahidi zile swala tano, hebu zinyooke tu katika masiku hayo 10. Jilazimishe sana. Ulikuwa unaswali, sio kwamba ulikuwa uswali, unaswali kwa kuchelewa, basi jitahidi masiku 10 haya nisikose fadhila ambazo ziko ndani yake. Wallahi haijawahi tokea Allah subhanahu wa ta'ala akaapia kwa kitu alafu hicho kitu akawa amekudisappoint. Ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala ni zenye kutimia zote anazoziahidi. So katika masiku hayo, just imagine, kila jema unalolifanya ndani yake linazidishwa. Jema lolote unalolifanya linazidishwa, na sio jema tu, fadhila za anayefunga. Oh, tutafika. Saa la kwanza ni hilo. Kwanza hakikisha umesafisha moyo wako, na pia zingatia faradhi. Hakikisha umezingatia faradhi. Na mimi nikuombe sana, hakikisha, jitahidi kwanza umesimamisha swala zako tano, kwa sababu tukisema kila mema yanazidishwa, basi ni hata ukisoma Qur'an linazidishwa Allah namna anavyokadiria. La kwanza katika masiku hayo 10, hakikisha umesimamisha swala zako. La pili, najua tukisema katika ibada iliyo bora, ibada iliyo bora kuliko ibada zote ni ipi? Ili niwaulize nyinyi, ibada bora kuliko ibada zote ni ipi? Ni ipi ibada bora kuliko ibada zote? Nataka nione chat zenu hapo, nisome comment. Mimi sitojibu hapo, nikifeli siulizi nini, sijibu tena, eti sitoi jibu mpaka nione majibu. Okay, Ukhti Aisha akasema funga, akasema sadaka, ehe, swala, Ukhti Husna, Ukhti Sabah, shukran, Ukhti Hajra, ibada ya kuchinja, kutoa sadaka, mashallah, Allahumma barik. You see, ibada bora kuliko zote, swala kwa wakati wake, Allahu akbar.
Ukhti Fatima, Allah wabariki. Hapa kuna comment ya mwanaume? Hakuna. Ah, brother Muhammad, mashallah. Sadaka, okay. Tukisema tuzielezeni nyingi sana. Funga, fikira, Allahu akbar. Ibada bora kuliko ibada zote. Swala, sadaka. Tutakuwa tunapishana kule kule tu, funga, sadaka, funga, sadaka, swala, funga, sadaka, kuchinja. Lakini ibada bora kuliko ibada zote ni ibada ya funga. Ibada ya funga. Funga, Allah subhanahu wa ta'ala anasema asaumu li wa ana ajzi bi. Swala ni yangu na mimi ndo ninailipa. Afwan. Asaumu, funga ni yangu na mimi ndo ninailipa. Funga ni moja ya ibada bora kuliko ibada zingine. Ni sawa na mtoto ambaye unampa mtihani alafu unamwambia sasa kila swali utakalolipata hapa hivi kuna max nimekufichia. Lakini katika maswali hayo kuna moja tu utapata 20, mengine ni 5 5, 10 10. Okay, yeye ataona afanye yote, you see? Tajua huko mbeleni. Lakini ukamwambia mwanafunzi kuna hili hapa, hili max yake ni 50. Basi lile ndo linakuwa la muhimu. Asaumu li wa ana ajzi bi. Allah anasema funga ni yangu na mimi ndo ninailipa. Hakuna anayejua. Wa alaikum salam Hijman. Hakuna anayejua malipo ya funga. Swala unaweza ukawa umewaza unajua kabisa hapa max zimepungua hapa. Lakini funga Allah subhanahu, only Allah subhanahu wa ta'ala anailipa. Hajataja ujira wake. So pole, lakini leo tunazungumzia masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhul Hijjah. Ambaye amechelewa ni muhimu akaanzia mwanzo kuyafahamu masiku hayo 10. Nimeona tuzungumzie hii kwa sababu tukiongeza topic hakuna aliyofanya mazoezi isipokuwa Ukhti Hamida na Brother Hijmal. Kwa mwanaume mmoja na kwa wanawake mmoja. Seriously? Alafu tuendelee lesson ya mbele. Mimi nachotaka ni nyie sasa huku tunapoenda hakikisha unafungua wewe Quran mad al-badal uione, mad at-tabi'i uione. Ukanisomea mifano. Hiyo ni bora zaidi. Kabla hatujaendelea mada zingine. Sasa hakuna aliyofanya mazoezi, itakuwa ngumu kusema tunaendelea alafu sio lengo. Lengo ni tuelewe, nione mmeelewa. Kwa leo tutaongelea masiku hayo kwa kuwa pia nasafiri. Itakuwa vibaya sana ikiwa kuna mtu hajafahamu umuhimu wa masiku hayo. Itakuwa kama kuna mtu atakuwa amepitwa na masiku hayo, ni bora hata kuliko darasa zetu. Masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhul Hijjah. Ibada bora ni ibada ya funga. Ibada ya funga. Hilo ni tendo jema zaidi la kufanya. Sasa hilo ndo tendo jema zaidi la kufanya katika masiku hayo 10. Liwe la mwanzo. Katika hadithi imesikika kutoka kwa Hafsa, alisema radhiallahu anha, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga masiku yote yale 9 ya mwezi wa Dhul Hijjah. Lakini kwa Bi Aisha hadithi ikasikika akisema Mtume alikuwa akifunga siku ile ya Arafa. Okay, lini tunaanza kufunga? Ni Dhul Hijjah 1. Dhul Hijjah 1 huenda ikawa ni siku ya ndoa yangu. Alhamdulillah, Allahumma bariki wa hivyo nimeangukia katika masiku hayo nifanye ibada, au ikawa ni siku ya Jumamosi, Dhul Hijjah 1 I think. Kwa hiyo ikawa ni Ijumaa au Jumamosi. Dhul Hijjah inaanzia hapo. Atakayefunga masiku yote 10 ni ibada, ni tendo jema bora amelifanya katika masiku yote. Lakini atakayefunga pia siku moja ya Arafa, huyo amefanya kitu ambacho ni the best. Yaani hakikisha basi hata masiku 10 kwamba haujafunga, basi hakikisha tu kwamba ile Arafa umeidaka ukafunga. Tumesema Arafa, Allah anajinadi mbele ya malaika wake. Ni hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema siku ya Arafa Watu wakiwa viwanjani na wengine wakiwa wamefunga, Allah anawaita malaika zake na viumbe vyote vilivyomo mbinguni, kisha anawaambia, watizameni waja wangu, wanayafanya haya yote ni kwa ajili ya kutaka radhi zangu, na mimi nimewasamehe. Tena sio kuwasamehe tu, Allah anatusamehe kwa muda gani? Kwa muda wa miaka mingapi Allah anatusamehe? Allahumma amin. Brother Muhammad, kwa muda wa miaka mingapi Allah anatusamehe? Hebu nione katika comment. Allah anakusamehe kwa muda gani? Ikiwa tu umefunga siku ya Arafa, hapo tunaongelea funga. Umefunga tu siku ya Arafa, subhanallah, tubaki dakika 7. Ikiwa tu umefunga siku ya Arafa, Allah anakusamehe kwa muda gani? Subhanallah. Hakuna jibu. Kwa muda gani Allah anakusamehe ukiwa umefunga siku ya Arafa? Si 80. Sasa 80 muda la tafsiri vizuri brother Hejima. 80 nini? 80. Wewe unaongelea Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. You see? Ni bora kuliko miezi 1000, miaka ni miaka mingi sana. Kwa muda mwaka huu uliopita na ujao. Allahumma mwaka hadi mwaka mwingine, yani hija hadi hija. Allahu Akbar. Mwaka uliopita na mwaka ujao. Mmegugo miwili. Mwaka uliopita na ujao. Allahumma barik. Kwa jibu litakuwa ni hapo. Na hilo ndio jibu sahihi. Allah anakusamehe miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Shukran sana. Mwaka uliopita na mwaka ujao, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Just imagine mwaka wa nyuma wote Allah anasamehe just na mwaka wa mbele just kwa siku hii yenye masaa 24. It means kila lisali moja linafuta makosa ya mwezi mzima. Ni mwezi. Kila dakika moja inafuta makosa ya siku nzima. Kwa vile tu umesimama ndani ya siku moja ukafunga na ukafanya ibada katika siku hiyo, siku ya Arafa. Hii ni hadithi ya Mtume anasema, atakayefunga siku ya Arafa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Atakayefunga siku ya Arafa. Sasa sikuelezi kwamba ukafanya tendo hilo la funga katika masiku hayo 10 yote. Ni mwezi wa kuzidisha mema, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia kwa masiku hayo. Ni masiku pekee Allah aliyoyaapia, wala yalin ashir, na kwa masiku 10. Pia kuna sunna iliyosahaulika. Kuna sunna ambayo imesahaulika sana, hii nadhani nitakueleza kama ya mwisho. Sunna iliyosahaulika kufanyika katika masiku haya 10. Unajua ni ipi? Takbira. Takbira. Kuanzia Dhul Hijja moja imeingia mpaka siku ya Eid, si Idi ya kwanza, Idi ya pili, Idi ya tatu, utasikia misikitini wanapiga takbira. Ile takbira inatakiwa iwe endelevu, ni sunna inayofanyika kwenye masiku hayo 10. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillah. Unaenda sokoni, Allah. Hebu jaribu usiache hili. Ibada inayofanyika katika masiku maalum, hiyo hautoipata tena katika masiku mengine. Ukiona Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja neno dhikri katika Qur'an, just chunguza. Ukiona Allah ametaja neno dhikri katika Qur'an, anasema kathira wadhakirina Allaha kathira, na wanamtaja Allah kwa wingi. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, zidisha kila unapoenda, hakikisha kwenye masiku haya 10 hilo liwe la wingi. Allah akiwaelezea wanafiki, Allah akiwaelezea wanafiki katika Qur'an anasema yurauna an-nasa, subhanallah, anasema yudhakiruna Allaha illa qalila wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanapokuja katika swala wanakuja wavivu. Allah anawaongelea wanafiki. Pia anasema wakimtaja Allah, anasema wanamtaja Allah. Wanafiki sio kwamba hawamtaji Allah, Wanamtaja Allah illa qalila, isipokuwa kidogo. Usijiweke katika kundi hilo la wanafiki kwamba paka nionyeshe fadhila fulani ndio nitafanya kitu fulani. Hiyo ni tabia ya wanafiki, sio kwamba wamtaji Allah, wanamtaja lakini ila kidogo, na swala wanaenda isipokuwa kivivu. Just imagine, ni vitendo ambavyo pia muumini anavifanya, lakini ndio ujitofautishe. Allahumma amin. Ukhti Salma. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kufanya adhkari ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hili somo la leo tumeamua kuzungumzia siku za Hija. Tuna dakika moja, labda mimi nikaribishe swali kwenu kuhusu masiku haya 10. Ibada za muhimu ni hizo nimekuorodheshea. Ah, pole brother Hamze, hatuna jinsi. Nimekuorodheshea. Hakikisha funga, jitahidi kufunga masiku 10. Ukishindwa hakikisha ni ibada ni nyingi sana za kufanya, lakini hakikisha tu usisahau katika hizo ambazo nimekueleza hapo. Masiku 10 umefunga, Allahumma amin. Takbira, unapiga takbira pia, toa sana sadaka katika masiku hayo 10. Ukifanikiwa kwenda hija ni bora. Tahajjud, kisimamo cha usiku, kutubia kwa Allah, omba sana dua na chinja. Hayo niliyoyaongea, na imani nitakuwa nimekuacha salama katika siku ya za hija hii masiku 10. Bilal bin Rabah Ijmali ameuliza, je, kuchinja kuku inafaa? Bilal bin Rabah siku ambayo Mtume alikuwa akiuliza akisema, leo miongoni mwenu nani ambaye hajachinja? Bilal bin Rabah akanyonyoa kidole kichovu sana, kabla Rasulullah, mimi sijachinja, ila nilikuwa na kakuku changu kadogo nimekachinja. Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na wewe umejumuika katika watu waliochinja. Okay, lakini kichinjo kinachotakiwa ambacho kinalipwa hasa ni kuanzia mbuzi, lakini umejumuika na watu waliochinja. Kwa hakikisha hata kama una kakuku chako usiende kununua, kachinje, nunua hata kajogoo kachinje, ujumuike na watu waliochinja. Ibada ni nyingi za kufanya katika mwezi huu, lakini leo tuchukue hili somo la Dhul Hijja. Nataka mazoezi ya zile lesson za jana, ndio maana hatujaendelea pia. Tusimamie hapo leo, muda umeenda. Tukutane Jumatatu insha Allah, nitasafiri kesho kama tulivyoongea. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair. Allah tubarik.